Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina rasilimali kubwa ya jotoardhi, na hadi sasa hivi kwa kuwa tuna sehemu kubwa ya bonde la ufa la Afrika Mashariki limepita katika nchi yetu, linaifanya nchi yetu iweze kuwa na fursa kubwa na rasilimali kubwa za jotoardhi. Hadi sasa hivi kuna maeneo 52 nchini ambayo yamethibitika kuwa na uwezekano wa nishati ya jotoardhi katika nchi yetu. Sasa katika hali hiyo Tanzania mwaka huu inaenda kuwa mwenyeji wa mkutano wa 10 wa jotoardhi katika bara la Afrika unaoitwa ARGeo, na katika mkutano huo ambao utafanyika nchini kwetu Tanzania, utafanyika hapa Dar es Salaam katika jiji hili, utafunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na utafungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mkutano huo unatarajia kuanza tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 2024, na tutakuwa na kauli mbiu ya mkutano huo ambapo kauli mbiu yetu itakuwa inasomeka kuharakisha maendeleo ya rasilimali ya jotoardhi katika Afrika, masoko ya gesi ya ukaa na upunguzaji wa gesi ya ukaa. Hiyo ndio itakuwa kauli mbiu yetu katika mkutano huo wa mwaka huu. Sasa hapa tunatoa taarifa hii kwanza, Watanzania waweze kujua kwamba Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa katika Afrika ambao utaleta zaidi ya mataifa 13 ambao ni wanachama wa jumuiya hiyo inayohusika na masuala ya jotoardhi, na baadhi ya wanachama hao ni nchi majirani zetu kama Kenya, Zambia na wengineo. Sasa tunataka kuwakaribisha Watanzania. Huu ni mkutano wetu, tumeualika. Kwa hiyo Mtanzania yeyote anakaribishwa kuhudhuria na kushiriki kwenye mkutano huu. Lakini zaidi ya hiyo, kutakuwa na fursa nyingi kwenye mkutano huo. Kumbuka, watakuja wafanyabiashara, watakuja watu watakaofanya maonesho, na yatakuja mataifa mbalimbali yatakayoelezea teknolojia na uzoefu wao katika eneo la jotoardhi. Hivyo wafanyabiashara na watu ambao wana interest na eneo hili la jotoardhi tunawakaribisha kuhudhuria mkutano huo na kuweza kupata manufaa mbalimbali yatakayotokana na ushiriki wao na ushiriki wetu kama nchi katika mkutano huo. Lakini zaidi ya hapo tunakaribisha pia taasisi na makampuni mbalimbali ambayo yangependa kuja kama sponsors kwa ajili ya kusponsor mkutano. Tunamkaribisha aweze kuwasiliana nasi, watu wa Wizara ya Nishati pamoja na watu wa ya jotoardhi, ili kuonesha ni maeneo gani na ni kwa jinsi gani angependa kushiriki katika sponsorship hiyo, na hiyo itatusaidia kuweza kufanikisha mkutano huo, lakini pia itawasaidia wale wote ambao watafanya sponsorship kutangaza biashara zao katika mkutano huu mkubwa wa kimataifa. Nawakaribisha wote, karibuni sana, na wanakaribisha wananchi wote, karibuni sana tarehe 21 hadi 27 tushiriki katika mkutano huo.
Nishati, tupo kazini.